Nataka kuambia deputy president, former deputy president, ile lugha ulitumia si mzuri. Sisi wakati tulikuwa opposition tulipigwa mpaka risasi. Mimi wewe ndio wa kwanza kupigia simu nikakuuliza, mimi mlemavu, askari wananiuliza nini? Uliniambia tutakaa kwa nyumba. Hata wewe kaa kwa nyumba saa hii. Serikali iko na wengine, ile utamu. Kumbe hata sisi watu wa opposition naweza kula kanyama starehe hoteli kama vile nilikuwa nateseka. Kaa nyumbani ndio ujue kupigania serikali iko ngumu. Uwezi kuwa wewe mtu yule amepewa na serikali au IG wa polisi si wa Nyeri, si wa Kerugoya, si wa Meru, si wa Mombasa. IG wa polisi ni IG wa Kenya mzima. Na nataka kuambia deputy president, ulindanganya, former deputy president, ulindanganya Gachagua, ulindanganya na kitu moja. Wewe huwezi tafutia IG kazi kwa sababu yeye alikuwa hapa akiwa nini GSU, yeye alikuwa commandant wa GSU, na wakati alienda training na wewe ulikuwa ndio ulikuwa unaiba mahindi ya msaada. Watu wengi hawajawahi ambiwa ukweli. Kama unaendelea kutusiana, tutakwambia peupe peupe. Na naomba marafiki wa deputy president wamwambie hivi, awakumbuse wakati yeye alikuwa ndio, alitoka kwa kiti ya ndio juu ya nini? Barua iko online, iko kila mahali. Alifutwa kwa sababu ya kuuza msaada. Tunaomba ujipee heshima, upumzike, kwa sababu marafiki wako akina Ndindi Nyoro, akina Wamuchomba tuliwaambia wakuambia uresign. Saa hii unaongea ukiwa msituni, hata kusimama kitu huwezi simama. Saa hii wewe ni ngunia ya mahindi yenye imeosa imewekwa kando huko. Ile kitu nataka kukuomba ni hii. Ulituambia kikatiba, hakuna mtu Kenya hii ajui kikatiba. Yule deputy president yako ako kwa hiyo ofisi kwa Kithure Kindiki ni deputy president kisheria na kikatiba. Na kama wewe ulikuwa deputy president elect, nataka uniambie mlikuwa mnashindana na nani kwa kiti ya deputy president? Nataka utuambie Wakenya nani alikuapisha. Ile unadanganya watu wadogo hapo Mathira, usindanganya Wakenya bwana. Kiti ya deputy president, hata wewe sasa ukisimama president, ni wewe utachagua rafiki yako ni nani. Kiti ya deputy president hakuna pali popote mtu anachaguliwa. Ndio yule aliapishwa, wewe uliambiwa wewe ni nani, ulipewa. Halafu unafikiria ni nani anaweza fanya kazi na wewe, mtu hawezi ambiwa, hawezi sikiza. Affordable house uliambia ni mbaya. Wakileta mambo ya saa sijui what, yote ni mbaya. Ulikuwa unataka tu president afanye kazi na wewe aje? Ni kazi gani president angefanya na wewe na project zake zote? Wewe unasema ni corruption. Wewe ni deputy wa mtu akikwambia.